Mungu ajidhihirishe. Na Mungu anapoanza kujidhihirisha, na sisi tunapewa neema ya kuishi maisha mazuri tunayostahili. Kwa hiyo weka kwenye akili yako haya. Na nimeona wazi kabisa kwamba hatufanikiwi sio kwa sababu Mungu hafanyi, lakini hatufanikiwi mara nyingi sana kwa sababu kutokufanyia kazi yale tunayoyasoma kwenye Biblia. Lakini kama tungekuwa tunachukua muda wa kufanya mazoezi kwenye kile tunachokisikia kwenye Biblia, tungeona mambo ya ajabu sana Mungu anayoyafanya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo jambo la tatu, nimesema leo sitafundisha sana, lakini nitasema kwa namna ya kuleta hamasa, kwa namna ya kuhamasisha kitu fulani kiamke ndani yako. Jambo la tatu linaloongeza thamani yako ni fungulia uwezo ulio ndani yako, fungulia uwezo ulio ndani yako kwa njia ya imani. Keyword, kwa njia ya imani, ili ikusaidie kugusa maisha ya watu wengi, ili ikusaidie kugusa maisha ya watu wengi, na hatimaye Mungu awatumie watu hao kugusa maisha yako. Na hatimaye Mungu awatumie watu hao ambao umegusa maisha yao kwa uwezo ulioko ndani yako, Mungu awageuze wale watu waje na wao waguse maisha yako. Maisha yetu duniani sisi ni kupanda na kuvuna, ndio kanuni ya kiroho. Ukienda kwenye ufalme, hii ni kanuni muhimu sana, ni kanuni ya kupanda na kuvuna. Maana yake chochote tunachokiishi, tutakachokiishi kesho ni lazima tukipande leo. Ndio kanuni ya kiroho. Hakuna kitu kinachokuja automatic. Lazima tukipande leo. Utakachokiishi mwaka 5 ijayo ni lazima ukipande leo. Sasa inategemea ufahamu huu umekaaje ndani yako na uko makini kiasi gani kwenye eneo la kupanda. Chochote unachotaka watu wakutendee lazima upande kwao kwanza. Ukitaka watu wakupende lazima na wewe upande upendo kwao. Lile ambalo usilotaka watu wasikutendee na wewe hutakiwi kuwatendea. Tunavuna tunachopanda. Na Waswahili wanasema malipo ni hapa hapa duniani, si ndio? Mbinguni ni mahesabu tu. Lakini kila unalolifanya hapa duniani, fahamu, ndivyo neno la Mungu linavyosema. Anasema hakuna jipya chini ya jua, mhubiri anaimba. Anasema hakuna jipya chini ya jua, yaliyokuweko ndiyo yaliyoko na yaliyoko ndiyo yatakayo kuweko, wala hakuna jipya chini ya jua. Kwa hiyo maisha ndio hivyo, ni mzunguko tu, ni kama duara fulani hivi, tairi fulani linalozunguka. Yaani unachokifanya leo utakutana nacho kesho, lakini utakutana nacho kwa namna nyingine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini ni kile kile. Yaani baraka unayokutana leo nayo leo, uliwahi kukutana nayo mahali fulani, lakini ilikuwa haionekani hivyo. Yaani kile kizuri ulichokipata leo, unaposema asante Mungu, huu ni muujiza, huu ni muujiza. Hapana, sio muujiza. Kuna mahali ulikutana nacho, kuna uwekezaji uliofanya, leo umekiona kwa namna tofauti iliyojifunua kulingana na ulichofanya kule nyuma. Kwa hiyo chochote sisi tunachotakiwa kufanya lazima tujue na kitue na akili hiyo kwamba tunatakiwa kulijua kwa umakini kabisa kwamba maisha yetu yanategemea tunachopanda. Sasa Mungu alivyotuumba, yeye ana uwezo wote, ana nguvu zote, lakini pia na sisi ametupa hiyo nguvu na uwezo ndani yetu. Kila mtu aliyeko duniani ana nguvu na uwezo wa namna fulani. Ana nguvu na uwezo wa namna fulani. Na haya yote Mungu ameyafanya. Ndio maana wanasema ukitaka uone uhalisia wa mtu usimtazame nje, mtazame ndani. Yaani napenda kutoa mfano. Kwa mfano, tunaweza hapa tukasema jamani, yani mchezo tukajipanga hapa tukasema jamani, hebu tujipange kama mnafanyaga mazoezi. Jamani, hebu tujipange hapa wachungaji, panga mstari, tunakimbia mpaka pale, wa kwanza ndio mshindi. Alafu anapiga filimbi, prrr, kimbia, alafu tunaanza kukimbia. Utakutana na kituko cha ajabu sana. Kuna mwingine anakimbia anacheka. Yaani mimi siwezi. Lakini kuna mwingine atakimbia atafika. Sijui unaenda sawa? Sasa huyu aliyesema siwezi kukimbia haimaanishi kwamba hawezi kweli. Anasema uongo. Anasema uongo, sio kweli kwamba hawezi. Anaweza, ila tu hajahamasika. Yaani hajahamasika kufungulia uwezo alionao ndani.
Yaani mwanadamu ili afungulie uwezo alionao ndani, afanye kitu kikubwa kitakachoshangaza ulimwengu, ni lazima kitokee kitu kitakachombusti yeye akafanya hilo jambo. Na ndio maana wakati mwingine Mungu huwa anaruhusu tupite kwenye changamoto fulani kwenye maisha yetu. Lengo sio kutumaliza, lakini lengo la Mungu ni kubusti ule uwezo ulioko ndani yetu. Kwa sababu Mungu alichofanya katika Kristo Yesu, kitendo cha kuwa na Yesu ndani yetu, maana yake chochote tunachokitaka kutoka kwa huyu Mungu tayari kiko ndani yetu. Kwa hiyo tunakosea tunapoenda tena mbele za Mungu, Baba naomba, Baba nipe. Tayari Mungu ameweka wapi? Vyote viko ndani yetu. Tunachohitaji tu ni kitu fulani tuplagi kule ndani ili kiamshe hiki kilichoko ndani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Unanisikia ninachosema? Unanisikia ninachosema? Labda ngoja nitoe mfano hapa rahisi tu. Naomba muwe na amani. Nani hapa kati yetu tunaona ana umri mkubwa kuliko wengine wote hapa ndani? Nani? Nani? Nakuomba mzee wangu. Samahani lakini kama una amani mzee wangu nakuomba. Nani hapa ana umri mdogo kuliko wote tunafikiri? Tunafikiri ana umri mdogo. Aha, njoo. Asante sana. Asante sana. Mna amani babangu nikitoa mfano? Una amani nikitolea mfano? Nashukuru sana. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, wewe ndio unipe majibu huku nyuma, sawa? Tukiamua kwamba hawa watu tuwapange kwenye mbio, wakimbie kutoka hapa mpaka pale juu, kikawaida unafikiri nani atakayeshinda? Huyu huku. Kwa nini? Kwa sababu umri wake unaruhusu, damu yake inachemka na kila kitu. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Sasa ngoja nikwambie ukweli. Ukweli ni kwamba sio kweli kwamba huyu hana uwezo kwa sababu umri umeenda. Sio kweli. Hakijatokea tu kitu ambacho kitamfanya huyu mzee afanye kitu ambacho hata huyu atasema what? Fikiri labda kwa mfano hapa itokee tu waseme jamani, simba huyo anaingia alafu ana njaa anataka kumeza mtu, alafu wako hawa wawili huku ndani, alafu kila mtu akimbie. Pale ndipo utakapojua huyu mzee uwezo upo bado. Yaani unaweza ukamkuta amekimbia yuko kule juu, alafu anamuuliza kijana, vipi ulikuwa wapi? Mimi sijakuona wakati nakimbia. Kila mtu anao uwezo. Sasa akifika pale juu sasa, huyu mzee akifika pale juu, ndipo sasa mwili utamwambia umefanya kitu ambacho sio cha kawaida. Ndipo baadaye atarudi, oh, kama kuzimia atataka kufanyaje? Kuzimia, kwa sababu mwili unamwambia sasa umefanya kitu ambacho sio mwili, sio. Lakini ameshaonyesha tayari uwezo ulioko wapi? Ndani yake. Nashukuru sana. Asanteni sana. Nafikiri hapo mmenielewa kitu eh? Ndivyo ilivyo maisha yetu ya kiroho. Yaani Mkristo kushindwa kufanya jambo fulani sio kwa sababu Mungu hataki, na sio kwa sababu wakati wa Bwana bado, ila tu ni kwa sababu hajaamua au hajakutana na kitu kinachoweza kuamsha uwezo ulioko ndani yake. Mtu anaweza kaishi maisha yake yote anaamini hawezi kufanya jambo fulani kwa sababu hajakutana tu na mazingira fulani. Lakini kuna vitu kwenye Biblia, unisikilize, kuna vitu kwenye Biblia. Jana nilianza kukusemesha mambo machache kuhusiana na karama, nilianza kusemesha kuhusiana na vipawa. Lakini ngoja nikwambie, kuna kitu cha tatu kinaitwa imani. Imani inamwezesha mtu kufanya jambo ambalo either liko katika wito wake au sio wito wake kabisa, lakini ana uwezo wa kulifanya kwa sababu ya imani. Na ndiyo maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Yaani vile unavyosema nitaishi kwa posho ile ya mwisho wa mwezi, Mungu anasema no, utaishi kwa imani. Sasa utaishije kwa imani? Ni pale ambapo imani yako unaanza kuiweka kwenye uhalisia ili ikusaidie kufanya mambo fulani kwa ajili ya watu wengine. Wewe hapo ulipo una uwezo wa kufanya jambo lolote linaloweza kuinua maisha yako. Ndio maana nikasema ukiwa mtumishi wa Mungu na Mungu amekupa neema ya kusimama mbele za watu kila siku, alafu ukawa maskini, umeamua. Na wala sio kwa sababu Mungu anakusubirisha, na sio kwa sababu Mungu anasubiri akuinue baadaye. Ni kwa sababu tu umeamua.
Tunaenda sawa sawa? Sasa kama Mungu tunasema unategemea kuinue baadaye, maana yake lazima tuone unachofanya leo kinachoashiria kwamba huyu mtu anasubiri kuinuliwa na Bwana. Lakini kabisa mtu unamuona hana maandalizi yoyote ya kuinuliwa na Bwana na anaamini kwamba ipo siku Mungu atamuinua. Unajua kabisa huyu haendi kokote. Anasema tu Mungu ataniinua, Mungu ataniinua. Lakini anafanya nini kitakachomfanya Mungu aje amuinue? Anafanya nini kujiandaa kwa ajili ya kuinuliwa na Bwana? Kwani Mungu anapotaka kutuinua anatuinuaje? Anatumia hivi vitu tulivyo navyo. Akitaka kukuinua wewe anatumia hicho hicho ulicho. Akitaka kumuinua mkulima atatumia nini? Biashara ya magari ambayo hana. Atatumia kilimo chake hicho. Sijui unaelewa kitu ninasema. Unataka Mungu akuinue kwenye huduma, atatumia huduma. Akuinue kwenye maisha yako, na ukiwa mtumishi atatumia utumishi wako kukuinua. Sasa inategemea unafanya nini kwenye utumishi wako ili Mungu aje akuinue kwenye mambo tofauti tofauti yanayohusu maisha yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema una uwezo wa kufanya mambo ambayo sio wito wako. Kwa mfano, kila aliyepo hapa ana uwezo wa kufanya muujiza hata kama sio wito wake wala sio karama yake. Tumesoma hivi ile wakoma jana, anasema hivi, mimi nitasoma ule kuanzia mstari wa 6 na kuendelea. Kuanzia mstari wa 6 na kuendelea. Wakorinto wa kwanza 12. Wakorinto wa kwanza 12 kuanzia ule mstari wa 6. Nataka tuende taratibu. Kuna vitu kianza kuvichunguza kwenye maandiko hapa utanielewa vizuri sana. Utanielewa vizuri sana. Anasema hivi, kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye, katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine matendo ya muujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Kuna watu wanakuja duniani, Mungu anampa karama ya miujiza. Tunaenda sawa? Anampa karama ya miujiza. Maana yake kwake yeye kufanya miujiza, yani ni kama vile ambavyo wewe unaamka unaweza kuomba masaa mawili bila kuchoka, na yeye ndio hivyo hivyo. Tunaenda sawa? Yani ni kama vile ambavyo unaweza ukamwamsha mwalimu afundishe, yuko usingizini, alafu ukamwambia hebu fundisha kitu fulani, alafu akafundisha na watu wakafunguliwa. Na yeye ndio hivyo hivyo. Yani hahitaji kutumia nguvu ya aina yoyote, ni kitu chake kiko ndani yake, ni karama aliyopewa, anatembea nayo. Hahitaji kutumia nguvu ili kilete matokeo. Na mtu wa namna hii hauwezi kushindana naye. Tunaenda sawa? Lakini sasa inawezekana hujapewa karama ya miujiza. Hauna hiyo karama ya miujiza. Sasa kutokuwa na karama ya miujiza haimaanishi kwamba hauwezi kufanya muujiza. Haleluya. Yani iko hivi. Kuna mtu ni mchungaji, lakini ana uwezo wa kuhubiri injili, kuwa mwinjilisti, yani ana uwezo wa kuhubiri injili watu wakaokoka. Sijui tunaenda sawa? Kwa haimaanishi kwamba kuwa mchungaji unaweza ukafungiwa vitu vingine usiwe navyo. Kuna vitu vingine unaweza ukavifanya kwa sababu imani ina matendo yake. Na unapoanza kuiweka imani kwenye matendo, kuna mambo yanaanza kutokea kupitia hiyo imani, hata kama Mungu hajakuita kwenye hilo eneo. Sasa, moja ya mambo ambayo yanagusa watu, maisha ya watu, ni muujiza. Mwambie mwenzako muujiza. Sasa unisikilize vizuri. Unisikilize vizuri. Shida yetu sisi iko wapi? Shida yetu iko hapa. Sisi tuko busy sana kuambia watu kwamba wanakimbilia miujiza. Miujiza haina maana. Wanafuata miujiza. Miujiza haina maana. Unisikilize. Ni kwa sababu kwanza kabisa kanisa letu halina uwezo wa kuzalisha watu wenye vipawa vya miujiza. Kwenye kanisa letu watu wenye vipawa vya miujiza ni wachache. Na lazima ujue kuna kipawa cha miujiza na kinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo huwezi ukasema sio muhimu. Kina umuhimu wake. Haleluya.
Lakini pia njoo nikwambie kitu, hata kama watu tunasimamaga, watu wanasema ile mtu hataishi miujiza, watu wanafuatafuata tu miujiza huko huko huko. Sawa, inawezekana hao kuna makosa wanayoyafanya, lakini kwenye miujiza yenyewe kama miujiza hakuna kosa lolote. Sijui unaelewa kitu nasema? Yaani hakuna kosa lolote, kwa sababu muujiza ni kipawa cha Mungu mwenyewe, sio cha mtu, cha Mungu mwenyewe. Na Mungu ndio anayeruhusu miujiza ifanyike, na ana sababu. Na Mungu tunayemsema hajaanza kufanya miujiza leo. Tangu dunia inaumbwa Mungu anafanya miujiza mpaka leo. Yesu amekuja, amefanya miujiza ya kufa mtu. Yesu mwenyewe anasema, mimi ninaondoka, ninyi mtafanya miujiza mingi au mtafanya makubwa kuliko niliyoyafanya mimi. Kwa hatuwezi tukadharau hili jambo. Haleluya. Sasa kwa sababu hiki kipawa wengi wetu hatuna, hakiko kwenye kanisa letu. Na kwa nini hakiko? Ni hivi, Mungu hawezi kuwapa kitu ambacho hamna imani nacho. Yaani kitu ambacho hamwamini katika hicho, mnakiona tu ni cha watu fulani, Mungu hawezi kuwapa. Na ndiyo maana mtu yoyote anayefungua hema lake la maombi, kitu cha kwanza atakachong'ang'ana, atakachotaka kuwa nacho cha kwanza ni miujiza kwanza. Kwa sababu nini? Sisi tumekataa huko. Lakini pia nikusemeshe kitu, mtu wa Mungu, wewe mwenyewe hapo ulipo, wewe mwenyewe, hata mimi, wewe mwenyewe hapa ulipo, kila mtu aliyeko hapa, kuna sehemu fulani kwenye maisha yako unahitaji tu muujiza wa Mungu. Kila mtu aliyeko hapa, hakuna mtu anaweza kusema mimi sihitaji muujiza, mimi yani tu ni tunaenda hivi hivi sambamba kwa sambamba. Sawa, kuna wakati unaenda sambamba kwa sambamba, lakini kuna sehemu fulani kwenye maisha yako hata hiyo sambamba hauiwezi. Unachohitaji tu nasema hapa na kuhitaji tu Mungu. Ukifika mahali pa kusema na kuhitaji tu Mungu, maana yake unahitaji muujiza sasa. Sijui unaelewa kitu ninasema? Sasa ni wangapi hapa, tusitue wa kweli tu, ni wangapi hapa kabisa unasema kutoka ukweli ndani ya moyo wako kwamba kuna sehemu unamhitaji tu Mungu? Wangapi? Kwa tunakubaliana kabisa kwamba muujiza ni kitu muhimu ndani ya kanisa. Haleluya. Sasa nani atakaelea kwa mfano? Nani atakaelea huduma hii inapotokea kanisani? Nani atakaelea? Nani? Hayupo wa kuilea. Hayupo wa kuilea. Mimi ninakusemesha ukweli, mimi ni Moravian. Mama yangu, baba yangu wako walizaliwa huko Moravian, mimi pia nimezaliwa huko huko, walikuwa wapagani baadaye wakaenda Moravian, lakini aliyekuwa ananilea mimi kama mamangu mlezi Moravian, kwa nimezaliwa huko Moravian, nimekulia Moravian, huduma yangu imeanza Moravian. Mimi sijawahi kwenda kushoto wala kulia. Mimi nimekulia Moravian, nimeuona moto wake. Moravian kulea huduma ya mtu haiko. Ukiona mtu ana huduma na imesimama vizuri huduma yake, fahamu kwamba ni bidii yake binafsi. Na kama sio, kuna mtu mmoja au wawili walitokea ndani ya kanisa waliomsupport na kumsaidia, lakini sio kanisa kusaidia huduma ya mtu. Ndio maana tuna waimbaji wengi. Wewe angalia waimbaji wote wakubwa unaowafahamu, angalia walitoka kanisa gani. Sio kweli. Wengi wametoka KKT, wengi wametoka Moravian. Lakini kwa nini wanaenda huko? Kwa sababu wenzetu wanajua namna ya kulea vipawa. Wanajua, yani wakiona tu mtu ana kahuduma fulani wanamng'ang'ania, wanamng'ang'ania, watamshika huku na kule, njoo njoo njoo, bwana njoo, yani tutakupa na uzee wa kanisa utakaa hapa. Yani jamani, hebu tumwekee hata sahani kidogo, mambo yake yawe mazuri. Huduma ndivyo inavyotaka. Lakini sio Moravian. Mimi Moravian ninaanza huduma. Unaelewa kitu nasema? Naanza huduma, unaenda, jamani, ninaombeni, ninasikia kuhubiri, ninaombeni nifundishe. Wananiuliza swali, una uhakika kwamba hicho ni kitu cha Mungu ulicho nacho? Naambia ndio. Anasema okay, labda hebu katuandikie kwanza tuone mahubiri yako jinsi yalivyo. Watu wa kanisa la kwako. Kwa mara ya kwanza nimeenda kuhubiri, kabla sijaanza kuhubiri kanisani kwangu, nimeenda kuhubiri kanisa moja la Assemblies. Mchungaji mmoja amenikaribisha, akaniambia njoo uhubiri hapa mwanangu. Nikaenda nikahubiri, nikafundisha, nikafundisha. Unajua tumekaa kule ndani, wananiuliza swali, we mtoto ni daktari? Naambia hapana. Anasema yani unaponya kama daktari, maneno yako yanaponya kama daktari. Nikajiangalia nikasema wow, hivi hivi nilivyo eh? Wow. Hivi kumbe sijawahi kuambiwa hivyo kwangu. Sijui unaelewa kitu najaribu kukwambia. Unaelewa kitu najaribu kukwambia?
Shida ni nini? Mfumo jinsi ulivyokaa. Sasa kuna vitu, ngoja nikwambie, kuna vitu unapoamua kuvimaster na kwenda navyo, una uwezo wa kugusa maisha ya watu wengi. Na utakapogusa maisha ya watu wengi, na Mungu atawageuza hao watu waje waguse maisha yako. Yaani kama vile ambavyo wewe mwenyewe unasema kuna sehemu fulani kwenye maisha yangu nahitaji muujiza wa Mungu tu. Hata mimi na mke wangu kuna sehemu, yani kabisa, yani hata hivi tunavyoongea na wewe, tarehe 24 tunatakiwa tufanye jambo fulani kubwa sana na mke wangu. Na hili lifanikiwe, yani kabisa tunahitaji muujiza tu. Tunasemaga Mungu tunataka muujiza wako tu. Alafu nikisikia mtu anaenda mahali fulani kufuata muujiza, nianze wanapenda miujiza hao, hata mimi napenda ila tu sina. Si unaelewa kitu nasema? Yaani ni sawa sawa mtu mmoja akaniambia kitu akasema, kumwambia mtu kusema unajua wewe unapenda raha, usipende raha wewe. Akasema hakuna mtu ambaye hapendi raha. Wote tunapenda raha ila tu kwa sababu hazipo ndio maana. Lakini mtu ambaye hapendi raha. Ndivyo nafsi ya mtu inavyotaka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Sasa kwa mfano, utakapoenda kanisani kwako utakutana na watu wengi walio kwenye hatua kama hiyo, ambao wanasema namhitaji Mungu tu hapa. Yaani nimeenda hospitali imeshindikana. Nimekunywa dawa ya kila namna imeshindikana. Yaani hapa namhitaji Mungu tu. Maana yake tayari anahitaji kitu ambacho kiko nje ya hesabu za kawaida. Sijui sawa? Anahitaji kitu ambacho kiko nje ya utaratibu wa kibinadamu. Anahitaji Mungu atumie njia zake. Sasa Mungu akitumia njia zake ndio hiyo tunaita muujiza sasa. Yaani tofauti na wewe una kibanda chako, sawa? Alafu unahitaji labda mwezi huu kiasi fulani cha fedha. Alafu ukamuomba Mungu, alafu Mungu akaja akakuletea watu, wakaja wateja wengi wakanunua, ukapata hiyo hela. Sasa hiyo hatuiti muujiza, hiyo tunaita ni baraka za Bwana. Haleluya. Yaani Mungu anatembea kwenye kile ambacho tayari amekupa, ambacho hata tukikwambia kaa hapa toa hesabu, unaweza ukatupa hesabu ukasema nilikuwa nauza ndizi 2, nikaongeza 3, wateja wakaongezeka, nikaja nikaweka ndizi 5, zilipokuwa 5 pale ndipo nikapata hii hela. Ina mahesabu yake. Haleluya. Lakini mtu ana uvimbe hapa, madaktari imeshindikana, wamechoma sindano imeshindikana, alafu kwa jina la Yesu ule uvimbe unaondoka. Hiyo nasema tukisema toa hesabu, huwezi kutolea hiyo nini kilichotokea. Na huo ndio muujiza. Na watu wa namna hiyo sasa ndio tunao wengi kule makanisani. Unanisikia kinachokisema? Wengi tunao kule makanisani. Kuna wengine wanatamani, yani angetamani aende kwenye ile hema wanakotangaza miujiza kila siku, ila anaangalia akiniona mchungaji tunaona kama nimekufa kiroho, ngoja tu nikae hivi. Lakini wakiwa nyumbani kwao kwenye TV, akisema weka mkono kwenye TV, tayari kwa jina Yesu nimeweka mkono kwa jina Yesu, tayari nimeweka. Akisema tuma sadaka ili muujiza upokee, tayari cha kwa M-Pesa ameshatuma. Watu hawajamuona, lakini kwa nini? Kuna mahali amemhitaji Mungu na hana mtu wa kumpeleka kwenye hilo eneo. Tunaenda sawa sawa? Kwa nini? Kwa sababu sisi wenyewe tumeponda huduma ya namna hiyo. Tumeiponda, tumesema miujiza, wanapenda miujiza, miujiza. Na mara nyingi mahali miujiza inapofanyika, mara nyingi tunamtaja shetani zaidi kuliko Mungu. Na hakuna kitu Roho Mtakatifu anaumia kama hicho. Mahali ambapo anafanya muujiza, alafu sisi tunakimbilia kumtaja nani? Shetani. Ina maana Mungu hawezi kufanya muujiza kweli, watu wa Mungu. Ina maana Mungu hawezi kufanya muujiza. Shetani tu peke yake ndo anafanya muujiza. Akitokea mtumishi anafanya miujiza sana, huyo lazima tu ataitwa wa shetani. Lazima. Tafuta watumishi wote wakubwa. Mimi huwa nacheka sana. Tafuta watumishi wote wakubwa unaowafahamu walioko duniani, wanaotumika duniani, wote wote wote. Wakina Mwakasege, wakina nani, tafuta. Nenda YouTube, alafu nenda ukaangalie comment za watu wanasemaje. Watumishi wote hao wakubwa ni wa shetani. Ndio, Freemason hao wanatumiwa na Freemason, yani huyu hakuna kitu, hawa ni wachawi wanatumia nguvu, yani wote wanasemwa hivyo. Tulioko huku chini sisi ndio wa Yesu, sawa eh? Yani tulioko huko juu wao wa Freemason. Ni kosa kuamini hivyo. Ni kosa kuamini hivyo. Na ukishaamini walioko juu wanatumiwa na shetani, manake wewe mwenyewe huna mpango wa kwenda huko juu. Kwa sababu Mungu akikupeleka hapo juu tayari na wewe utabadilika, utakuwa unatumiwa na shetani. Tunaenda sawa sawa, unanielewa ninachojaribu kukwambia? Ni hivi, Mungu ameweka uwezo ndani yetu, na Biblia iko wazi kabisa. Yesu alisema Yeye anaondoka, alafu akamwambia kabisa ni heri mimi niondoke. Kwa nini? Kwa sababu mimi nisipoondoka Roho Mtakatifu hatakuja. Na Roho Mtakatifu asipokuja nyinyi mtakuwa wa kawaida sana nyinyi. Asipokuja Roho Mtakatifu mtafanya tu kama haya niliyofanya mimi. Cheki sasa Yesu anayoyasema sasa, kufufua watu, kufanyeje? Vipi leo ikitokea ukafufua mtu, hiyo story itakuwaje? Lakini Yesu anamwambia jamani, sikilizeni, ngoja aje Roho Mtakatifu. Akija Roho Mtakatifu ninyi mtafanya makubwa kuliko mimi niliyoyafanya. Sasa jifikirie, kama Yesu alifufua mtu, lipi kubwa ambalo wewe unalitarajia kulifanya zaidi ya hilo? Haleluya. Haleluya. Unanielewa ninachokisema? Sasa hapa ni sehemu nyingine ya umasikini wetu sisi watumishi wa Mungu unatoka wapi? Mtumishi yoyote anayetumika kwenye viwango hivi, miujiza inatembea na yeye. Mungu anamtumia kugusa maisha ya watu. Mtumishi yoyote nitafutie, sio maskini. Nitafutie yoyote unayemfahamu wewe. Haleluya. Yaani vitu vinamfuata mwenyewe. Wale wanaomfuatilia mitandaoni, kuna mtu akatoa hoja. Ghafla tu akainuka akasema, Mwakasege sasa ulipofika wewe, huna haja ya kutembelea gari tena. Si unajua miaka miwili hii mitatu hii miwili anatembelea V8, si ndio? Sasa kuna mtu akainuka akasema wewe sio wa kutembelea V8. Akainua hoja kwenye mtandao. Akasema sasa kuanzia leo huyu mtumishi anatakiwa apate helikopta, apate ndege, sio gari tena. Na nikaona watu wakubwa wameitikia kwamba tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Alafu yeye mwenyewe akaenda kule ndani akasema samani, tunashukuru kwa wazo ulilosema. Saa hizi sisi ndege sio kipaumbele chetu. Sio kipaumbele changu ndege kwa saizi. Kwa nini? Kwa alipofika ndege sio issue tena, yeye mwenyewe anajua. Yaani akiamua tu kwamba anataka ndege, semina yake moja tu ile ya Dar es Salaam, akisema jamani nataka nipate ndege, ndege inanunuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wewe mchungaji, akitokea mzee wa kanisa anatoa hoja wa kuwekea sahani vizuri, lazima wakutoe nje. Toka nje kwanza tukujadili. Kwa nini utoke nje tukujadili kwanza? Kwa sababu huku kuna watu watatupa mawe usije ukajisikia vibaya. Kwa sababu kuna mtu anaweza sasa tuweke sahani, anasema tumwekee ya nini? Mbona jana niliona kama vile kwake amepika nyama, msiweke tena, subirini kidogo kwanza, anazo huyu. Utajisikiaje? Maana yani huyu ndio wakunibania mimi huyu. Ndio maana wanakutoa nje ili wakujadili kidogo. Lakini nataka nikwambie, ukifika mahali fulani hawatakaa wakujadili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yaani hao hao watu ambao umegusa maisha yao, Mungu atawatumia hao hao kugusa maisha yako. Sasa hao waliokuwa wanasema tumnunulie Mwakasege ndege ni watu gani? Ni wale waliogusa maisha yao. Sijui unaelewa kitu ninasema? Aliyogusa maisha yao. Sasa ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Ndani yako unao uwezo mkubwa sana wa kugusa maisha ya watu wengine kwa njia tofauti tofauti, zile za kibinadamu za kawaida, lakini pia za kimiujiza, kwa sababu Mungu unayembeba, Mungu anayeitwa Mungu, yeye mwenyewe tu ni muujiza tu kwanza, sawa? Yaani hana hesabu, huwezi kuweka calculation, huwezi kuweka equation ya Mungu ikabalance, haiko. Ndio maana hata ukisema unataka kumuelezea Mungu vizuri utachanganyikiwa tu. Wacha tudonoage donoage hivyo hivyo kidogo kidogo, sawa eh? Kwa sababu Mungu ni complete, complete issue. Yaani huwezi ukamweka kwenye mizani fulani Mungu akabalance, haiwezekani. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe ni muujiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nakushauri kitu cha kwanza, acha kuponda wanaofanya miujiza. Haijalishi wanatumiwa na Mungu hawatumiwi na Mungu, sio kazi yako wewe. Lakini fahamu kwamba Mungu pia anafanya miujiza, hilo fahamu. Na ni lazima mahali popote umpigie debe Mungu zaidi kuliko kumpigia debe shetani. Sisi tunawaponda walioko kule wale kwa sababu kwetu hayapo. Kwa lazima tuwawekee watu wetu. Unajua yani wale wanaendaga kwa mizimu, wanatumia, una uhakika? Kuna uliwahi kumuona anaenda kwa shetani kuchukua miujiza? Sawa, wapo, lakini haituhusu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa ili tuepuke kutenda hiyo dhambi, hebu sisi wenyewe tutafute tuwe nayo kanisani kwetu na sisi wenyewe. Yaani miujiza iwepo kanisani. Yaani mtu akija kanisani ana ugonjwa wake, asiondoke na ugonjwa wake. Haiwezekani mtu yuko kanisani miaka 20 anaingia nao, anatoka nao, anaingia nao, anatoka, na ataingia nao na kutoka nao tu. Kwa nini asiingie nao na kutoka nao? Haleluya.
Haleluya. Kama neno dakika 15. Na lenyewe mtumishi unakimbiza, aisha kimbiza, kimbiza, kimbiza. Yaani unajua watu wa hapa, yani watu wa hapa kwa muda, yani hebu kimbiza, kimbiza, kimbiza. Tutafika kweli? Tutafika kweli watu wa Mungu? Tunafeli mahali fulani. Na unajua swala tumeamua kuwasikiliza watu wanasemaje. Lakini kama sisi tungeweka utaratibu, nenda kwenye makanisa ya Assemblies utaelewa. Ibada inaanza saa 4 mpaka saa 9. Hakuna anayesema muda, muda, muda. Amelikuta, hutaki, nenda kwenu. Umekuta huo ndio utaratibu. Lakini sisi tunaogopa watu. Watu watasemaje? Yaani kwa mfano ukizidisha dakika 30, watu watasemaje? Watu watasemaje? Niliwahi kuhubiri mahali fulani, Mbeya hapa hapa, ilikuwa Jumapili, nilipiga dakika 40. Na unajua yule mchungaji alikuwa vizuri sana, akatuambia mtumishi, hapa cha kufanya neno ni dakika 20, ila hatuwezi kumzuia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akifurika, wewe endelea utakapoishia. Kwani wanawai wanaenda wapi? Ananisemesha mimi sasa. Lakini anajua moto unaomwakiaga. Nikapiga lile neno dakika 20, kanisa lote likawa flati. Alafu sasa tumetoka, mzee mmoja akaja. Akasema, kijana umenibariki sana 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 sana, ila kitu kimoja tu. Muda, muda, muda. Sasa alikuwepo mzee mwingine wa kanisa anasikia, ni mzee mwenzao. Na huyu anayesema sasa wanamheshimu pale. Alipoondoka akaja akasema, kijana umefanya vizuri, we muulize huyu anaenda wapi? Anaenda tu nyumbani kukaa kwenye makochi. Haendi kokote. We umetupa neno zuri leo, hatujawahi kupata neno kama hili. Ujage na siku nyingine tena, sawa? Sasa usiogope hata siku nyingine ukija. Nikaelewa tumegawanyika sehemu hizi. Tunao watu tunaowaogopa, na tunaowaogopa ni wachache sana. Kuna mchungaji mmoja wa KKT anasifika Tanzania nzima, yuko Dar es Salaam, Mchungaji Mastai. Yule jamaa yeye Mungu anamtumia kwenye deliverance. Yaani watu wanaenda na vifungo vyao. Yeye huwa hana haja ya kwenda kusimama simama pale, sijui Bwana awe nanyi. Yeye anamtangulizaga mwinjilisti, nenda kaongoze ibada. Alafu anaingilia mlango wa nyuma. Ile mmeanza Mungu yuko hapa, hezeni mbele zake, la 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 la. Ukiwa na njaa anachoshaga hayo, la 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 la. Sasa yeye anachofanya, anafungua mlango pale, anaingia. Anaingia, anapita, anaona yule ana pepo, anaenda. Atasikia toka, kwa chini, toka. Ukigeuka anasema wewe bwana, ibada inaendelea kule, unageuka huku nyuma nini? Ibada inaendelea kule mbele. Atapita mule, atapiga deliverance kipindi hicho yani cha liturujia. Deliverance yeye anazipiga kule ndani. Unasikia tu anasema wewe fuata liturujia kule. Yaani kama wewe haikuhusu wewe. Cheki yule jamaa. Ukienda kwenye yadi yake ana gari nyingi kali. Haya mavieti sijui anayo matatu sijui, ya kwake mwenyewe anatembelea. Sio ya kanisa, ya kwake. Na rafiki yangu mmoja alikuwa ametoka nje huko, ni rafiki yake amefika pale, akamwazima moja, anakuja Mbeya akamwazima moja, akasema nenda nalo tu. Sasa mchungaji utatembea? Akasema bwana twende. Akampeleka yadi. Hiyo mivieti mitatu iko pale, sijui gari gani, ana gari karibu 7 ziko pale pale Upenuni. Anaambia wewe nenda nayo, ukimaliza huko hata mwezi utanirudishiaga. Hana shida. Unajua kwanza uongozi wa kanisa ulipata shida, unataka kumtoa pale kwamba liturujia haiheshimiwi. Unataka kumtoa. Unajua wenyewe walirudi nyuma. Kwa sababu kwanza kwa Tanzania nzima ndio shirika unaoongoza kwa mapato. Sasa mkimtoa huyu, hizi hela nani atakayezileta? Bora aendeleage tu, mwache bana, anakosea lakini mwache tu aendeleage kwa kweli. Lakini kwa sasa jaribisha wewe sasa, na wewe pindisha liturujia, huna chochote, ndio utakapoona sasa. Unapelekwa magereza. Kupelekwa magereza sio dhambi, lakini kuna wakati mwingine tunapelekwaga kwa kuadhibiwa tu, sio kwa sababu Mungu amesema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi nakushauri kitu, mtu wa Mungu, kazi uliyochagua ni ngumu. Kwa sababu unaenda kufanya kazi chini ya mfumo, tena ni mfumo ambao ni mgumu sana, sio rahisi. Sasa unafanyaje kuukonka huo mfumo? Lazima uwe na thamani. Thamani yako iheshimiwe, kama ambavyo mchungaji nimekuambia anaheshimiwa na kanisa, hujawahi kuona. Wale walioko juu hawamgusi, huyu sijui ni mwaka wa ngapi, sijui yuko pale, hakuna anayegusa kwamba tumtoe.
Walijaribishaga waumini waliposikia tu tetesi. Hey! Wakasema twaje wangapi to tulikuwa tunawatania wala hatuna haja ya kumtoa. Maana waliona matajiri wako pale. Watu zile morning glory wanatoka Morogoro, morning glory ile mtu anawasha gari awai morning glory, anatoka saa 9 awai morning glory kwa mchungaji Mastai. Fikiri. Ni mchungaji wetu wa KKKT. Sio unaelewa kitu ninasema? Ni mchungaji wetu wa KKKT. Nini kilichofanya kanisa lake lichangamke? Ni kipawa alicho nacho. Sasa na kuna wachungaji wengi sasa wa KKKT Dar es Salaam wameiga kile kitu na wenyewe wanainuka, tunawaona kwenye TV wana makusanyiko makubwa na nini. Yaani kama vile sasa wameamua tu kuliacha kwamba hebu acha liende kwa staili ya namna, kwa sababu walipowaweza tu pamoja mapato yako vizuri. Mapato yako haiwezekani Mungu akawepo kwenye eneo anawahudumia watu alafu mapato yasiwepo. Haiwezekani. Haiwezekani. Haleluya. Sasa hili jambo, ngoja nikwambie, hili jambo sio la kusubiri. Hili jambo sio la kusubiri. Hakikisha unapoondoka unaenda kanisani kwako unaweza kufanya muujiza. Na nimekuambia kila mtu anaweza kufanya muujiza. Kwa sababu kuna muujiza kama karama tuliyoisoma, na kuna muujiza ambao ni matokeo ya imani. Matokeo ya imani. Ukitengeneza imani yako muujiza unafanya. Ninalisema jambo ninalolijua. Haleluya. Ngoja nikwambie, mimi sijawahi hata siku moja kutokewa na malaika aliyeniambia kwamba aliko sasa utafanya muujiza. Sijawahi. Nakwambia ule ukweli. Sijawahi kutokewa na malaika hata siku moja nikaambiwa kwamba sasa utaponya wagonjwa. Sijawahi. Nasema ukweli mbele za Mungu. Na ilikuwa inanipa shida ninaposikia shuhuda za watumishi mbalimbali ambao Mungu anawatumia. Kuna mtumishi mmoja alikuwa ananigusa sana na anatoa ushuhuda wake. Anasema mimi hii miujiza ilianzaje anzaje? Mimi nikimgusa mtu, na ni kweli akigusa mtu hawezi akaondoka na shida yake. Anasema siku moja nilikuwa nimelala, Yesu akaja akaniamsha. Akaniambia amka. Nilipoamka akaniambia nyosha mikono yako. Alafu Yesu akanionyesha mikono yake ikiwa inavuja damu. Ile mikono yake akaiweka kwenye mikono yangu. Alipoweka kwenye mikono yangu nikaona ile damu iko kwenye mikono. Akaniambia kwa mikono hii utafungua watu waliofungwa. Anasema ndicho ninachokifanya mpaka leo. Na ni kweli ndicho anachokifanya mpaka leo. Hawezi akagusa mtu ana shida yake afu ikabaki. Hilo mwenyewe nimeshuhudia. Haiwezekani. Sasa mimi sina shida. Awe anatumiwa na Mungu au na shetani, mimi hainihusu. Mimi ninachojua Yesu anaweza akayafanya hayo huyo mtu anayeyafanya. Mimi ninachojua kwamba Yesu pia anaweza akanitumia mimi kuyafanya hayo anayoyafanya huyo. Kwa hiyo nikaanza kukaa kwenye maombi, Yesu, na mimi nionyeshe ndoto. Nikuone Bwana. Ukisema na mimi Bwana, sema. Kwani unaposema sema na mimi Bwana unatarajia nini kwa mfano? Yaani unaingia kwenye maombi yako, Baba, sema nami Bwana. Niko tayari Mungu. Unatarajia nini? Wengi watu wanatarajia tusikie sauti. Hey, fulani, mimi ni Mungu. 1 2 3. Utasubiri sana. Sauti ya namna hiyo utaisubiri sana, mtu wa Mungu. Angalia thamani unayoibeba wewe ndani yako sio mchezo. Yaani ndani yako wewe haumbebi tu Yesu. Yaani unambeba Mungu na serikali yake yote yuko ndani yako. Ndio maana Yesu anajaribu kutumisha, jamani, hebu eleweni, sio ninyi mnaoishi, ni mimi ninayeishi. Yaani ikifika mahali shetani anakuogopa, hakuogopi wewe, anamuogopa Yesu aliyeko wapi? Hivi ukijua kwamba Mungu anaishigi ndani, alafu unajua shetani hana mechi na Mungu hata tone, unaogopa nini? Nini kinachokuogopesha? Sio unatembea tu unatanua mikono. Huna hofu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu unajua ulichonacho ndani wewe sio cha mchezo. Sisi ndio tunachokishushiaga heshima. Sisi tunakiondoa kile tunajiweka sisi. Unaweka sura yangu, alafu naanza kuangalia udhaifu wangu, alafu nasema nitaweza kweli? Labda nikiomba sana. Sio kweli. Hauhitaji kuomba sana ili shetani akukimbie. Jambo la kwanza unatakiwa kujua uhalisia wa Mungu sana ndani yako. Hilo la kwanza. Alafu kuomba ndipo kufuate. Hapo ndipo utakapoona utamu wa maombi yako unayoomba. Haleluya. Lakini Ukianza kujipimia mwenyewe kwenye kisoda maombi yako kwamba he, 1, 2, haya ya leo makali, haya safi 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 safi. Haya ya leo haya hapana, bado kidogo, ngoja niongeze kidogo. Utachelewa. Utachelewa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen. Uliyeko hapa, utakapoenda huko kanisani utakutana na wagonjwa wasio na idadi. Kwa sababu ukitaka kukutana na wagonjwa sugu, wenye magonjwa sugu, usiende hospitali, nenda kanisani. Kanisani kuna wale watu ambao huwa wanaaminigi matatizo yao walionayo Mungu anawajaribu. Sawa eh? Yaani huwa wanaamini kwamba wako kwenye majaribu ndio maana wanaumwa. Majaribu yapo, lakini sio kwa kiwango tulichonacho kanisani leo. Huu ni usumbufu tu wa shetani. Na ndio maana ukiamua kukasirika, mtumishi, ukasimama, ukayatandika, yanaondoka. Sasa kama majaribu si yangekaa tu. Kwa unaelewa ilikuwa sio majaribu, ni mateso ya ibilisi. Lakini kwa sababu tu watu wameyakubali na kuona kwamba okay, ni jaribu hili linatoka kwa Mungu. Unataka uguse maisha ya watu wengi, omba, wekeza, fanya mazoezi kuhakikisha kwamba unaweza ukaweka mkono juu ya mgonjwa akapona. Kwa sababu kuponya mgonjwa sio swala la wito. Hilo ni swala la yoyote aliye na Yesu ndani yake. Kutoa pepo sio swala la wito maalum. Hilo ni swala la yoyote aliye na Yesu ndani yake, ana uwezo wa kutoa pepo. Sasa kushindwa kutoa pepo ni uwekezaji tu. Ni uwekezaji tu. Nilikotoka, nilipokuwa naanza huduma yangu, kuna aina ya mapepo nilikuwa nahangaika nayo, siwezi kuyatoa. Na nikafikiri labda kuna watu fulani special wanaweza kufanya. Kiwango chako kinapoongezeka unakuja kugundua kwamba I say kuna aina ya mapepo havikusumbui, lakini kuna ngoma unakutana nayo mwenyewe unasema hii yenyewe. Hii yenyewe. Na nikikutanaga na ngoma kama hizo mimi huwa hazinitishi. Yaani hazinitishi ni kwamba eti nitaonekana sio wa kiroho sana. Inanipa nafasi ya kwenda kutulia. Kwa nini huyu sijaweza kumtoa? Huyu ana ufunguo wake ni nini huyu? Huyu special case yake ni ipi huyu? Kwa nini huyu sijaweza? Si ndio wanafunzi walivyomuuliza Yesu? Kwa nini walimuuliza lile swali? Kwa sababu kuna pepo walikuwa wanawatoa. Si ndio? Sasa wamekutana na ngoma ngumu, wanamuuliza Yesu, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Anasema hii wa aina hii hatoki hivyo. Wakaelewa okay, kumbe hawa wana kodi tofauti tofauti. Pepo wana codes tofauti tofauti, na namna ya kuwatoa wanahitaji sio upako tofauti tofauti, wanahitaji knowledge tofauti tofauti. Na knowledge tunaipata kwa kadri unavyozidi kuwekeza kujifunza. Haleluya. Lakini sasa mchungaji, unaenda kanisani, na hili tumekutana nalo sana, sio leo tu, sio leo tu, mara nyingi mapepo watu wameanguka pale, mchungaji anakimbia. Nasema ule ukweli. Mke wangu hili linamkwazaga sana. Sasa mbona sisi hapa wageni? Sasa anakimbia, si watu wake hawa? Si awepo ajue huyu namna ya kumsaidia huyu mtu. Sasa ngoja aanguke, nyie hampo, yuko peke yake, utasikia. Muiteni mtumishi, muiteni mtumishi, muiteni mtumishi. Alisema mtumishi, kuna mtu wenu huko. Mmoja akatambia kuna mtu wenu yuko huko, mlimwangusha. Alisema hivyo, mlimwangusha pale kwenye semina. Sasa naomba muende mka. Anakimbia. Haleluya. Amen. Kwa nini anakimbia? Kwa sababu yeye anaamini tu ni kufungua mlango na kusema Bwana awe nanyi. Sio hivyo. Sio hivyo. Lazima hizi uweze kuzifanya, hapo ndipo maisha yako yatakapokuwa na thamani. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hamna mwenye pepo yoyote hapa, tusaidie kidogo, tulifurumue hapa alafu tupime wachungaji wetu tulionao hapa kushughulikia huyo pepo. Inaletaga raha sana. Ikifika hapo inaletaga raha sana. Hapo ndipo mtu anapojua aisee, hivi mimi nimesogea au, kwa sababu kuna mingine anakatishaga tamaa sana. Unasema kwa jina Yesu ninakwambia na wewe. Na wewe unanitoa. Nimepita hapo. Nikawa naombea pepo moja. Kemea kwa jina la Yesu, kemea. Inacheka. Tuliokuwa nao wengine wakakasirika, labda afu wewe mjinga mkubwa. Toka wewe, nakwambia mjinga mkubwa wewe. Kwa sababu lina dhihaki. Ukiomba anasema muone na kasauti kake. Yaani anakemea, anafikiri yani mimi ananigusa yani. Hapo mmeomba namna hiyo, akaja jamaa fulani. Hajafika ndani, tukasikia tu mwenye mapepo anakuja, anasema huyo asije.
Yaani akija huyo tu mimi nimetoka. Huyo mtu hajaingia ndani bado. Sasa sisi tukafikiri Yesu. Kwa tukaanza anakuja, anakuja. Alafu yule mtu akaingia, akaenda nyuma kule, alafu akawa anatuangalia tu. Tumehangaika pale, tumehangaika pale. Sasa tukasema jamani, hebu tulifunge tuendelee kesho. Nayo ni hekima pia, sawa? Ndio, mimi nakufundisha mbinu. Ukienda mahali usife kabla ya wakati wako. Ukiona ngoma inakusumbua izimishe, muendelee kesho, ukajipange. Ndio, tunafanyaga hivyo pia. Haleluya. Kabisa unajua hii imenishinda hii, hata nikipiga kelele namna gani hapa haiwezekani. Ngoja nikapange, nijichaji nione nini nitakachofanya. Sasa yule jamaa aliposikia akasema, msimfunge kwanza, alafu akasogea. Alipofika pale akasema haya toka. Hivi hivi tu, haya toka. Mtu anainuka anajikunguta. Tazama yule mtu. Tumekaa masaa 6 hapo. Mwenye nundu anayo. Maana kuna baba mwingine ana fujo. Alafu yeye amesema tu shefu limeondoka. Alafu nikaenda nikamuuliza yule mtu, kaka ni nini? Alafu anaongea kimadoido, kimadaa. Yaani ukiwa na kitu hadi raya, ni kimadoido, kimadaa. Alafu akaondoka hata hakuniambia amefanyaje fanyaje. Nilimchukia sana. Nikasema kuna watu wana malingo. Lakini baadaye nilikuja kuelewa Mungu alitaka nijifunze kupitia hilo. Nijifunze kwa nini aliweza kumtoa mimi nilishindwa. Hiyo kodi mimi bado sijaisoma. Haleluya. Sijajua namna ya kuifungua hizo pini. Yaani hizi ni pini kodi tu, kujua kucheza nazo. Kwamba hili linatoka kwa staili ya namna hii, hili linatoka kwa staili ya namna hii. Mke wangu ndo anayewezaga kweli. Mengine likisumbua mmehangaika, aambia ngoja, afu anaenda masikioni kwa huyo mtu. Anamsemesha tu maneno mawili, kwa jina la Yesu, huyu ni mtu wa Mungu, muache. Tayari mtu anaamka. Alafu mnashangaa. Kumbe kodi iliyotakiwa ilitakiwa tu huyu mtu aliye na pepo ndani yake ajue kwamba yeye ni mtu wa Mungu na pepo hana uhalali. Na pepo siku zote unataka kumtoa, usimkemee, muondolee uhalali. Ukimuondolea uhalali hawezi kukaa. Sasa unamuondoleaje uhalali? Neno la Mungu. Neno la Mungu. Sio tu kelele, kupiga kelele peke yake. Neno la Mungu. Ndio maana nimesema kuna kitu hujakielewa, pepo linakusumbua, naenda katulie vizuri. Tulia. Hivi Mungu, hii kodi yake iko wapi? Roho Mtakatifu anakupa ufunuo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unisikilize. Kanisani kule kuna watu wana hela halafu wana matatizo vile vile. Na ndio hao hao tuko busy tu, toa utabarikiwa, toa utabarikiwa. Ana matatizo, ana hela, hana mtu wa kumsaidia kutoka hapo. Kwani wachungaji wangapi mkiwaambiaga watu hivyo madhabahuni? Utabarikiwa na Bwana, toa toa toa. Una muda wa kwenda kuombea ile sadaka waliotoa. Wangapi? Sasa huduma zile za huko mtaani ndicho wanachokifanya. Yaani mtu anapoachilia sadaka yake anahakikisha kwamba ananyoka nayo mbele za Mungu. Wengi, walio wengi. Lakini sisi hatuna muda huo. Nini kinachotokea? Maana huyu mtu sasa kesho hawezi kugusika tena kutoa kama inavyotakiwa. Unless otherwise atoe kwa sifa. Sisi hawa ndo tunao wengi sana. Haleluya. Makanisani kwetu mimi nimeona hili. Ukitaka uone watu tunapenda kutoa kwa sifa makanisani kwetu, wewe kuwe na harambee. Ndio utakapoona. Alafu kuna MC kama huyu, msumbufu kama huyu. Yule ambaye unasema mimi natoa 100,000. Anakuja, bwana wewe na suti yako yote hiyo. 100,000 tu. Basi nitaongeza 50,000. Weka tu ifike 200,000. Basi ifike 200,000. Unaona? Hiyo nayo ni sadaka hiyo. Ni sadaka ndio. Inawezekana tumemsaidia imani yake itadaka hapo, lakini huo ndio utoaji tulionao. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja ana kanisa lake Oyedepo. Yeye anasema siku nitakayoweka sadaka, siku nitakayosema jamani kuna harambee, anasema itabidi benki wafunge siku 7 wanahesabu hela zangu tu. Na ni kweli hajawahi kuweka harambee kanisani kwake. Na kila siku yuko kanisani. Hajawahi. Anakuambia kwa nini? Kwa sababu watu wanajua. Yeye anachofanya, anachotaka yeye, ana ubao wake wa mtumishi. Anaandika tu pale. Saizi mtumishi anahitaji ndege.
Ndege yake iliyopo ina pancha, nyingine ina ije. Akiweka pale asubuhi, watu kitu cha kwanza ni kwenda kwenye ubao wa mtumishi waone anataka nini mtumishi. Yaani mtu mmoja kutoa bilioni 1 kwa Oyedepo ni kitu cha kawaida kabisa. Sasa mtu wa namna hii utasema kwamba amerogwa? Kuna kitu anakijua ambacho sisi wa Moravian bado hatukijui. Lakini angalia, nikatafuta kwa nini watu wake wanafanya hivyo na sio kwetu. Nikagundua hakuna kitu kingine tu, fundisho alilopanda kwao. Amewafundisha, amewaambia umuhimu wa kumtolea Mungu na matokeo yake. Wanapojaribu kutoa, mtumishi ana muda wa kuomba kwa ajili yao, wanaona matokeo. Kesho akiweka chochote lazima watatoa. Yeye anasema anapotaka ndege kwa mfano, wananunuaga watu wawili au watatu tu basi. Ndege ya bilioni 70, watu watatu wanne wananunua hiyo ndege. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanisikia ninachokisema. Bahati nzuri ninasema kitu ambacho nipo, simpondi mtu, lakini ninasema ndiko niliko na mimi. Haya mambo mimi huwa yananiumiza na yananitesa, na nawaza tufanyeje ili tutoke hapo? Tufanyeje ili watu wetu na sisi waanze kutoa kwa kupenda kama neno la Mungu linavyosema? Wachangamkie. Yaani anapoona kuna kutoa anaona ni tenda hiyo. Yaani anachangamkia tenda. Tupate wapi watu wa namna hiyo? Tufanyeje? Hii ndio nani yangu. Lakini ninaamini kabisa wewe ni mtumishi, ukitoka hapa utanisaidia kusambaza hii message, si ndio? Utanisaidia kufanya hilo jambo, kwa sababu kanisa letu hili liende mbali. Hili kanisa la Mungu lifike linakotakiwa kufika, lazima watu wafunguke hapo, waweze kutoa kwa kupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa watatoaje kwa kupenda? Lazima wewe mwenyewe mtumishi pia uwe chanzo cha kugusa maisha yao. Utagusaje maisha yao? Uwe na kitu ndani yako cha kugusa maisha. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Nilifundisha mahali fulani semina, nikawafundisha watu namna ya kufanya muujiza. Sina wewe ungependa kujua, si ndio? Niliwafundisha namna ya kufanya muujiza kwa sababu muujiza ni package mojawapo ambayo mtoto wa Mungu anastahili kuwa nayo. Sijui unaelewa? Yaani ni package mojawapo, muujiza ni package mojawapo, kwa sababu unataka kumfunua Mungu, ni lazima wakati mwingine umfunue kwenye mambo ya kawaida, lakini pia wakati mwingine lazima umfunue kwenye mambo ya ajabu ambayo watu watasema, wow, huyu ni Mungu. Sio kila wakati, lakini kuna wakati itabidi tu ufanye hivyo. Yaani kuna mazingira ili uheshimiwe kwenye kanisa unaloenda, lazima siku moja Mungu akutumie kwenye kamuujiza fulani. Mimi naitaga kamkwara. Kamkwara fulani kapigwe kupitia wewe. Hapo ndipo kesho ukiwaambia nina Mungu, watakuja, huyu kweli ana Mungu, tumeona. Lakini hawezi wakaja na magonjwa wakarudi na magonjwa alafu kawaambia nina Mungu. Huyo Mungu anatusaidiaje sisi kwa mfano? Anawasaidia kufungisha ndoa, anawasaidia kufungisha ndoa, ndoa yako ikifika. Hiyo ni kawaida, mtu yote tu aliye na leseni ya kufungisha ndoa anaweza kufungisha ndoa. Ndio maana hata wapagani wana leseni za kufungisha ndoa kama ulikuwa hujui. Alafu pia mimi nilishangaa eti kumbe ndoa hatufungishi kwa sababu ya utaratibu wa kanisa. Kumbe serikali ndio inaturuhusu kufungisha eti. Sisi wenyewe tunaweza kufanya nini kwa namna gani hicho kitu? Serikali ikikataa, maana yake hiyo ndoa haiwezi kufungwa hata kama sisi tukitaka. Tunapewa leseni na nani? Kwamba sasa tunakupa kibali. Sio Mungu, serikali. Serikali ikisema hapana, hata kama Mungu amekupa huwezi kufungisha. Sasa hicho utasema na chenyewe hicho ni upako ambao unagusa watu. Huo ni utaratibu tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ina maana yake. Lakini pia sasa wewe ukiwa na upako huo ndani yako itakusaidia hata kufungisha kwako ndoa kutakuwa sio kwa kawaida. Kutakuwa sio kwa kawaida. Kuna watu watanotice tu kitu kwamba mchungaji akifungishaga ndoa, ndoa zinadumugi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikawafundisha namna unavyoweza kufanya muujiza. Nikaeleza practice hii inakuwaje mpaka unafika mahali mtu unafanya muujiza. Sasa unajua kuna mtu alikuweko pale alinielewa kuliko hata mimi mwenyewe ninayefundisha ninavyoelewa. Ndio maana nikajifunza jambo nikasema, mimi kushindwa kufanya jambo fulani haimaanishi kwamba Mungu hawezi kumtumia mtu mwingine kufanya. Haleluya. Nikawafundisha neno ile Mathayo 10 ule mstari wa 8, Biblia inachosema, tutauona ule anaposema fufueni wafu, si ndio? Pozeni wagonjwa. Maana hilo ni jambo la lazima. Hasemi mkijisikia, si ndio?
Maana yake kama nimewapa wito, ukisoma ule mstari wa 7 anasema tangazeni habari ya ufalme wa Mungu, alafu fanyeni na hili. Kwa kama tunatangaza habari za Yesu, na hili pia tusiliache. Kuponya magonjwa. Haleluya. Sasa nilipofundisha siku hiyo, kuna kijana mmoja alikuwa, tulikuwa Kilimanjaro, tulikuwa pale, akakaa. Yaani unajua nilipokuwa nafundisha, nilikuwa namuona anapiga piga hivi, yani hatulii kwenye kile kiti, hatulii, hatulii. Usiku tumeenda kulala, kumbe yeye akawahi asubuhi na mapema, asubuhi kesho akaenda KCMC hospitali. Ndio maana nakwambia hajawahi kumsikia Mungu anamwambia, sawa eh? Hajawahi kumsikia Mungu anamwambia. Lakini tu ndani yake amehamasika. Hamasa, acha mtu wa Mungu. Hamasa. Ndio maana anasema Mungu, watu waliowapa uwezo wa kuhamasisha wengine, hao watu ni hatari. Ukikutana na mwanasiasa anayeweza kuhamasisha watu wengine, huyo ni hatari. Mnaweza mkachinjana nyinyi wenyewe msiamini, mkifa huko ndio mnaanza kuzungumza mkiwa marehemu huko, hivi ilikuwaje kuwaje mwenzangu mpaka ukafa? Wewe yule alivyosema tu pale. Nikafanya hamasa, mtu mwenye hamasa acha. Akaamka asubuhi, mimi mwenyewe sijawahi kufufua mpaka leo, mimi sijawahi kufufua mtu. Mimi nimewahi tu kumtoa mtu katika near death experience, yani ile ndio anapotelea nikamrudisha. Tunaenda sawa? Lakini sijawahi kumfufua mtu ambaye amelala amekufa siku 2 3, sijawahi. Na usinijaribu hata kama ndugu yako amekufa siku 3, usinijaribu. Haleluya. Nikafundisha inawezekana, na ni kweli inawezekana. Sasa mimi nimekwambia hivyo kwa sababu kuna vitu bado sijavijua inawezekana vizuri. Na ndio naung'ang'ana navyo niweze kuvijua. Sasa yule ndugu alienda, alipofika pale akakutana na ambulance ndio inafika. Alafu anashusha mtu ametoka kumchukua hospitali nyingine, anamwambia amefia njiani. Sasa ameshakufa. Alipofika akaenda kwenye ile gari, akaenda kwa yule dereva, akasema samani brother, naomba nimuombee huyu mtu. Mimi ni mtumishi, nimuombee. Sasa kadogodogo hivyo kaka akamwambia, dogo, huu sio utaratibu. Yaani kwanza mtu akishakufa hivi, utaratibu wa huku anatakiwa apitilizwe akafanyiwe kitu moja, daktari athibitishe. Sasa hapa tukianza kushikashika hapa ni kesi kwetu. Akasema brother, nakuomba mi dakika moja tu. Yaani hata nusu dakika brother. Yaani mimi nakuhakikishia huyu mtu leo anaamka. Akaenda yule kaka, nafikiri Mungu tu naye akaenda kwa wale manesi, jamani hebu huyu dogo, akasema hebu asogee huku ndani, asogee hapo nje watatuona kuna kamera, asogee huku ndani. Akaingia kule ndani. Akasema mna hakika amekufa? Akasema amekufa kabisa. Akasema kwa jina la Yesu ninakuambia amka. Aliposema hivyo yule mtu akapiga, akaamka yule mtu mle ndani ya gari mzima. Unajua yule kijana alirudi siku hiyo kanatembea kako hivi. Nauliza nini? Anasema kakaliko, nimefufua mtu leo, nimefufua mtu leo. Nimefufua mtu. Yesu huyu muache tu. Muache tu Yesu. Muache, nimefufua mtu. Nikamuuliza, wewe una uhakika? Akasema nimefufua mtu. Mimi mwenyewe sijawahi. Alipoanza kunisimulia kilichotokea, na mimi nikatamani ndani yangu nikasema, na sijui kesho niende. Lakini nikasema asipofufuka je? Nikasema bora nisiende tu. Ndio kushindwa kwangu na mimi sasa. Haleluya. Alithubutu. Alithubutu. Aliamsha uwezo ulioko wapi? Ndani yake. Yesu anapowaambia hawa wanafunzi hakuwaambia hivi, Petro, wewe nimeweka kufufua watu, kafufue watu. Fulani nimeweka. Hakusema hivyo, anawaambia kwa ujumla wao. Fufueni wafu, wafu. Na hili neno linatembea mpaka kwetu. Haleluya. Nikafundisha tena hilo, tulikuwa kanisa moja Isisi KKT Rujewa. Nikafundisha hivyo. Kuna mzee wa kanisa akatoka pale. Akasema isee, kuna mtu kule yani amekufa kabisa kabisa. Ngoja niende mtumishi, usinicheleweshe, ngoja niwahi. Akaenda kesho akarudi na ushuhuda wake, akasema huyu ndo mtu ambaye alikuwa amekufa kabisa. Akasema sasa mimi nafundisha tu wanafufua, mbona mimi bado? Haleluya. Sisemi hadithi, najaribu kusema ukihamasika huku ndani una uwezo. Sasa unisikilize, sio lazima uanze na kufufua mtu, sawa eh? Sio lazima uanze na hilo. Kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukaanza navyo na ukaona matokeo. Kwa sababu una uwezo huo ndani yako. Kwa nini una uwezo? Anayetenda yuko ndani yako. Ni kumwamsha tu. Yesu alipokuwa kwenye boti alilala. Haleluya.
Walichotakiwa kufanya ili wapone ni kumwamsha tu. Yesu yuko ndani yako ili maisha yako yapone. Wewe fikiri umefufua huyo ndugu yao, wana hela, fikiri maisha yako yatakuwaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa msibani juzi na mke wangu. Ule msiba ulikuwa wa mtu mzito mzito. Tumawazo tukawa tunakuja kichwani kwangu, nikawa natukemea tushindwa kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Nikawa nawaza tu mawazo tunakuja. Kwa sababu yule mtu aliyekufa ni mzito. Kuna watu wazito pale wanalia. Yaani mimi umeenda. Ningeweza kukurudisha urudi. Hukuniaga mimi, hukuniaga mimi. Nikawaza nikasema hivi, kwa mfano hapa ningeenda hapa nikasema fufuka, fufuka, fufuka. Vipi hawa watu wangenionaje hawa watu? Tumawazo tunakuja naambia shindwa kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya, wacha tu afe huyu. Ashakufa huyu. Huyu hawezekani, ashakufa huyu. Lakini kuna watu wana uwezo. Takuelekeza vizuri kesho. Sasa kesho ili somo langu lieleweke vizuri, kama unafahamu na ndugu yako mgonjwa hakai mbali, basi mshauri aje kesho. Sawa? Unaenda sawa? Kwa sababu kesho nataka nionyeshe hapa, tuonyeshe hicho kitu alafu tuone, kwa sababu kuna wakati kitu kinapoamka huwa kuna vitu Mungu huwa anaviamshaga ndani yetu, huwa haviamki baada ya wiki. Sawa? Yaani huwa kinaamkaga hapo hapo hapo. Hapo hapo. Juzi tulipokuwa tunakuja tumekutana na kijana mmoja, mke wangu anafahamu. Ndio naona muda mrefu tumekutana na Lia. Niliomba, nikaweka mkono juu yake nikasema kwa jina la Yesu Mungu atakutumia kwenye mambo makubwa. Akaenda chini. Alipoenda chini yule kijana akasimama. Akaja kuninyang'anya mic. Sinafundisha hivi mimi. Akaja kuninyang'anya mic. Sasa ikabidi sasa kumzuia sasa asifanye hivyo. Tukafikiri labda ana mapepo. Lakini ndani yangu nikapata amani tu. Nikasema mwacheni kwanza tuone anachotaka kufanya. Unajua akiwa pale akaanza, wewe fulani pale una ukimwi. Katika jina la Yesu ukimwi umepona. Nenda dispensary pale ukapime. Mtu anaenda anapima, ni kweli anao, anaenda anapima, anarudi hana ukimwi. Yaani kimeamka hapo hapo. Nilikaa naye nikamuuliza, uliwahi kufanya wapi? Anasema, leo ndio umeniombea sala ya toba. Leo ndio nimeokoka, na lile ombi uliponiombea nguvu za Mungu zikanishukia, nimeweza kuombea watu wamefunguliwa. Nikasema sasa kama mtu anaokoka leo anaombea watu, mimi je nimeokoka miaka 5 iliyopita? Haleluya. Haleluya. Kwa niliyasema haya na nilianza kuyafundisha kwa sababu mimi mwenyewe Mungu alinipa neema ya kuyajaribu, kuona haya mambo Mungu anayafanyaje. Kuombea wenye ukimwi wanapona. Na vitu mbalimbali ambavyo zile issue ambazo zinaonekana ngumu, mimi napenda. Yani ninaposikia mtu anasema hii issue ni ngumu, yani mimi napenda, yani napenda, yani mimi naona ndio tenda. Haleluya. Na ninapoisikia ile ambayo sijawahi kuifanya napenda. Tuko sawa sawa? Sasa hili jambo ninalolisema lilinifundisha kitu kwamba mbele za Mungu hakuna mtu special. Sawa? Mungu anaweza kumtumia yoyote. Na Mungu hasa huwa anatumiaga wale wanyonge. Haleluya. Wale wanyonge. Wale wanyonge Mungu anaanzaje kuwatumia? Pale ambapo wanaamua kuuvua unyonge wao. Sawa? Sio tu wanapobaki tu, mimi mnyonge siwezi, mimi mnyonge siwezi, Bwana ndo amesema ataniinuaga kama nimesema siwezi. Hapana. Hapana. Kwa hiyo nitakupa kanuni nini? Nitakupa na mfano, nitakupa na shuhuda zangu 2 3 ili uelewe. Na lengo langu sio kukuonyesha ninaweza nini, lakini lengo langu ni kukuonyesha unaweza nini. Haleluya. Na kwa sababu nimekuonyesha, kuna watu niliwaelekeza kulingana na neema aliyonipa Mungu, walifanya hata ambayo mimi sija. Watu wawili wamefufua watu baada ya kusikiliza semina. Mimi sijawahi kufufua mtu hata mmoja aliyekufa siku 2 3, sijawahi hata siku moja. Sijui unanielewa kitu ninasema? Sijawahi. Kwa najaribu kusema hapa sio kukuonyesha nini naweza, lakini nataka nikuonyeshe unaweza nini, ili unapoondoka hapa uondoke ukiwa na hicho kitu na una muda mwingine. Ndio huu si mwezi wa kwanza, wale mnaomaliza ni mwezi wa ngapi mnamaliza? Wa 11, si ndio? Maana yake kutoka sasa mpaka mwezi wa 11, hiki kitu ukiwekeza ndani ya hiki kitu kuanzia sasa, nakwambia utaona matokeo yake.
Na kuhakikishia mtu wa Mungu. Na kwa sababu tunayemsema ni Mungu, sio mtu. Haleluya. Ningekuwa nasema mimi nitakusaidia kitu fulani, hamna, mimi hamna chochote, mimi ni maneno tu, sawa eh? Mimi siwezi kukupa kitu chochote, sina. Yaani wala siwezi kusema yani mimi ninakupa upako ninao, yani utakwenda, sina mtu wa Mungu, mimi mwenyewe umepungua. Yaani hivi natafutiza uongezeke. Sasa wakukupa na wewe na utoa wapi? Kwa maana yake lazima tujue kwamba hapa anayefanya ni Mungu. Na kama ni Mungu, I say, hakunaga kushindwa. Haleluya. Ndio maana tukipata na wagonjwa kesho hapa, mimi nitafurahi sana. Hata kama wako hapa sio shida, lakini nitafurahi sana wakiwepo. Ili hili jambo, kwa sababu kuna watu kweli kabisa hiki kitu kitaamka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitu kitaamka wapi? Ndani yao, na tutaona matokeo. Na sio kwa sababu ni special mtu fulani, ni kwa sababu ameelewa na ameamua kufungulia. Ndio maana nimekuambia fungulia uwezo ulioko ndani yako. Unaamua kwamba kuanzia leo nataka wagonjwa wapone, nataka hivi 1 2 3. Kuna changamoto zake, sawa, zipo, nitakueleza changamoto zake. Mimi mwenyewe sikuweza kufanya siku moja. Haleluya. Lakini niliweza kufanya. Nilimwombea mtu anaweza kufanya siku hiyo hiyo, lakini mimi sikuweza kufanya siku hiyo hiyo. Nilifanya, lakini kwa na wewe utafanya, mwingine utafanya hiyo hiyo siku hiyo hiyo, mwingine utafanya kesho, mwingine wiki ijayo. Inategemea uwekezaji, lakini pia anayeyafanya yote haya ndani yetu ni Mungu mwenyewe. Wangapi wako tayari? Nimependa mlivyonyosha mkono haraka, nimependa. Tafsiri yake ni nini? Kuna mtu amehamasika ndani yake. Hiyo ndiyo tafsiri yake, amehamasika ndani yake na yuko tayari kufanya hilo jambo. Usikubali kuwa mtumishi wa kawaida tu. Usikubali hivi vitu viende na wewe. Na kwa sababu hivi vitu nitakuonyesha kwenye maandiko, Biblia inatutaka tuwe navyo, sio special kwa ajili ya watu fulani, inakutaka. Kwa kutokuwa navyo ni kwa sababu tu sijawekeza. Haleluya. Haleluya. Baba, katika jina lako takatifu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mkutano huu. Asante Mungu kwa ajili ya watumishi wako hawa, e Bwana.